Simama. Kwa nini mnatumia hivi vitu?
Sio asili mjomba nani.
Waathirika.
Sio kitu mjomba nani.
Mnaathirika kwa hiyo hivi vitu hamwezi kuacha, sio?
Hamna lolote mjomba.
Hawa ni vijana waathirika wa matumizi ya dawa za kulevya.
Madawa kulevya kweli mama.
Shika usitupe, shika hivyo hivyo.
Hatutupe mjomba, mama tutupe mjomba.
Shika hivyo hivyo, beba ni yako.
Hivi visu vya nani?
Beba, wewe mpige search mwangalie.
Huyo hana kitu.
Sasa mimi sina kitu mjomba, sina kitu.
Na visu vyenu hivi vya nini sasa?
Kusadia mama.
Chukua kabisa, shika, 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 shika.
Chukua visu hivyo basi.
Shika.
Ashike mwenyewe bwana.
Shika mjomba.
Huyo asije akafanyia tukio.
Shika twendeni.
Chukua kisu.
Wasela wewe.
Chukua kisu. Beba kila kitu. Kila kitu na chini.
Sasa inakuweje? Na madawa nyinyi mnayapata wapi? Eti. Nyewe madawa mnayapata wapi?
Na kiwembe cha nini tena hicho ndugu yangu?
Cha kuangulia hichi mama.
Mbe kwa ajili ya kuja kuangulia mama yetu.
Wewe, kisu keke.
Chukua kisu chako.
Keke huko.
Ah, beba box sasa. Beba na idude yako, beba zote box.
Chukua na
Tulia, unaenda wapi? Tulia. Kama okay, tulia.
Huyo ametulia bwana.
kwani mjomba kuna fujo mama.
Chukua na juisi hiyo.
Hawa anajielewa mbona?
Tube tubebe.
Twende. Twende na golo wako.
Ah, twende basi.
Chukua ugoro.
Ah, twende. Ngoja wewe msaidie kubeba. Viweke vyote tu. Beba na visu ashia vyake.
Yule mmoja amekimbia ndio ametelekeza zigo lake hapa hivi. Na chapati zao kama hivi. Mtazamaji wa WEMU Online TV, ni kijana aliyeathirika na matumizi ya dawa za kulevya mtaa wa Madafu, na hivi ndio amekamatwa, lakini mwenzake mmoja ametoroka. Unafikiri kwa nini yule mwenzako katoroka?
Asijua kwa nini.
Au kapata wenge?
Baba anajua polisi kaogopa mamangu. Kaenda polisi.
Nye, kwa nini lakini mnajiingiza kwenye haya matumizi ya dawa?
Bado katoa tukone dawa mama hospitali tuna polisi tushaziandaza kuna dawa kuna mambo tuomba tusubiri kidogo.
Kwa hiyo methadone hujaanza kutumia.
Ndio nakatufuatilia mimi ndugu yangu Shabani Ongo Mwananyamala. Ananiambia wiki ijayo niende kuanza nijiandae.
Mwenyekiti, unasemaje hapa?
Kwanza nichukue nafasi hii ni kusikitika kwa kitendo hichi, lakini niombe jamii nayo itizame hali hii ambayo wanaiona. Na huyu mimi nitamzungumzia leo kinamna pekee. Mimi huyu nimesoma naye. Amini naomba.
Kweli?
Mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa nimesoma naye.
Shule ya msingi hapa.
Hadi sekondari.
Nimesoma naye huyu.
Sekondari?
Hadi shule ya msingi.
Nimesoma naye huyu unamuona huyu.
Huyu hapa. Sasa ndugu yangu, unajisikiaje? Rafiki yako ni kiongozi afu wewe umejiingiza huku.
Mama, hali ya maisha ucho mama, maisha magumu ya nyumbani, maisha magumu.
Sasa nyumbani si wanakukimbia wakikuona na visu hivyo, nyembe.
Kweli anakimbia mama.
Tizama huyu kijana mwenzangu. Mimi nimezaliwa pale na miaka 32. Tumesoma wote, tumefika yeye kachagua kuwa mtumiaji wa madawa, leo ameathirika. Mimi nimechagua kuhudumia wananchi, leo nahudumia wananchi. Kuna kama hao wangapi? Tunatengeneza kama hao wangapi?
Hapo wanatumia hiyo hadharani, watoto wanapita,
Mimi nimekaa hapa napigiwa simu na mjumbe ananiambia kuna watu wanavuta unga hapo, wanavuta bangi hadharani.
watoto wako pale.
Watoto wako pale wanatizama. Hebu nikakamate, anakuja huyu mwingine, huyu mimi nimesoma naye.
Mwenzie ndo kasepa katupa na lile boksi alilokuwa nalo chini.
Sasa kwa hali hii mimi naiomba serikali tushirikiane. Hawa watu tuwakusanye wapate dawa, wameze dawa. Mheshimiwa Rais mama yetu Samia andaa pesa nyingi kwa ajili ya kupeleka kwenye madawa ya kuokoa athirika na madawa ya kulevya.
Sasa.
Mimi ombi langu serikali, viongozi wanaona hii clip kinamna moja ama nyingine, wagusu wafike kwenye mitaa. Sisi tuwaorozeshe hao wenzetu walioathirika tumewatambua kwenye mitaa, wachukuliwe waanze kutumia dawa.
Amekimbia huyo, hatimaye amepatikana.
Amekimbizwa huyu.
Kwani kimekimbilia wapi?
Sasa unakimbia wewe?
Kwani mimi nitakimbia wapi bwana?
Mwache, simpige bwana.
Kaa.
Pengine sio unakimbia rafiki yangu.
Kwani nilikuwa nakimbia mshikaji wangu, maana vitu vingine jua vitu vingine vigumu tu bwana.
Wao wanataka wasaidie tu. Sio kwamba wana shida nyingine wala nini.
Ona mwenzio hajachafuka tope kama wewe.
Kwa wewe kwa ndishi wangu alikuwa ananipiga ngumi bwana.
Nipiga.
Anipiga bila kunipiga, mimi ningekimbia. Anipiga ngumi bila, yani sawa, sisi waathirika wa madawa kulevya, au sio? Mbona dada kaja kuja kutupiga picha? Mbona tujakataa? Tumekaa tu tunasaga ugoro hapa. Umeona? Vitu vyote tunaviangalia hadi. Mbona tulikuwa tunatumia ugoro wetu hapa?
Nimepokea simu kutoka kwa wananchi. Mnavuta hadharani. Watu wanaona, watoto wanaona. Hapa kuna askari. Askari ametoka kuja kwa lengo kuja kuwakamata, mnavuta madawa ama mvute madawa. Na hapa tayari kuja vyombo vilikuwa viko hapa vinaniona. Nikaenda kuthibitisha na kule mwakuta mkono. Tengeneza vitu hivi. Iwe ugoro, nani anajua kama ugoro? Hakuna anayejua.
Hakuna.
Si umeelewa? Lakini semi ugoro. Mimi nasema nyie mnatumia madawa, ni waathirika madawa kulevya. Sawa sawa. Mimi nawaomba ili muache, kama hamwezi kuacha, anzeni kutumia madawa, kwa sababu mtapotumia dawa
zile methadone,
mtarudi katika hali yenu. Sawa, mtarudi katika hali yenu. Ukiendelea kutumia, mwisho wa siku huwezi kutamani kuvuta. Mwisho wa siku utaacha, utaanza kurudi katika mfano wa brother Stunge yule pale amepona
kabisa.
Na
biashara anafanya na mke kaoa.
Una lolote?
Mi ni washauri tu siku nyingine wasikimbie. Ona sasa huyu si alivyochafuka. Mwenzie akukimbia huyo. Huyu kakimbia na boksi katupa kule. Si alichanganyikiwa ndugu yangu. Siku nyingine msikimbie mkiona askari, hawa ndio wanawapa elimu.
Kitendo cha kunipiga.
Mbona hakukupiga? Na mwenzio hajapiga.
Niona ndugu yangu unafanya
Sio ulikimbia sasa.
Natafuta pochi langu
Ukajikwaa mwenyewe kwenye kukimbia sasa. Mimi nasikitika sana jamani.
Samehe mama yetu.
Naomba wafike ofisi ya serikali ya mtaa Mwembe Madafu. Nitatoa ushirikiano. Sawa? Kwa kuwatafuta hawa ili tuweze kuwasaidia.
Sisi tuko mstari wa mbele.
Pata muda.
Eti wewe mko tayari kumeza dawa?
Tuko tayari kumeza dawa.
Shida nini kwani kuna kumeza dawa?
Hizo kuwepo sisi zao
Process.
Hebu tuambie, niambie ugumu wake ni nini? Ili na
Yaani process Lazima tupate barua
Mtaa, barua.
kutoka wapi?
Serikali ya mtaa.
Nitawaandikia.
Na picha.
Alafu cha pili, sawa, tunapokwenda kule kunatakiwa wanaposema kwamba ukitaka kunywa dawa, mfano tumekwenda leo, ukitaka kunywa dawa kesho unatakiwa na 10,000.
Unapata 10,000.
Ndio hicho ugumu unakuja hapo. Alafu cha pili, Alafu cha pili,
10,000 mimi nitawatolea. Mimi nitakutolea 10,000.
Yaani ni vile nimeshika kamera ningekupigia makofi mwenyekiti, yaani ningeshangilia. Dada nisaidie kushangilia. Mwenyekiti yeye atawasaidia.
Kule kuna sasa ambazo wanapata tukasome wenyewe
Darasani, darasani.
Darasani. Sasa wakati wengine kama unavyojua sisi waraibu hatuwezi kwenda kule tukakaa darasani wakati hatujafanya nini, hatujapata yale mambo, kwa sababu wakati wengine bila kupata yale mambo, kusema kweli hakuna kinachofanya nini, kinachofanyika.
Vidonda viko ndani ya ubongo mama.
Unaona, eh?
Vidonda viko ndani ya ubongo.
Bila kupata madawa.
Yaani tunakuwa kama kidogo kama kile kitu na ndio maana tulivyoona ule ugoro tukawa tumefanya nini, tumechanganyikiwa tufichi.
Kama nusu chizi Unakuwa kama Umeona kama
Bado tukimbia bado ndio maana yani mimi nilikuwa nimepagawa na ule ugoro. Na kila ninapomwambia ugoro jamaa aniamini, nikaona kabisa da, yani ugoro unaweza kunipeleka wapi?
Hatari, mama. Kwa kama
Unaweza kunipeleka jela kwa sababu ugoro unauzwa tu.
Yaani kama unavyosema leo ukienda siku ya kwanza Siku hiyo hiyo kidogo
Bado tunaukausha ule ugoro ni yetu.
Sababu mama sikia mama na mamangu. Hivi ni vidonda viko ndani ya ubongo vishaasirika, kwa hiyo usipopata mmoja kinakuja kama hali ya uchizi na kama unakuwa unachanganyikiwa na unaweseka usiku wa ulali.
Sasa nyie mlijiingizaje kwenye hayo mambo ili wanaowatazama ambao hawajaingia huko wasijiingize?
Yaani kusema kweli, mara nyingi inakuwa ni vishawishi.
Ushawishi na kuna kujaribu
Huwezi tu mtu kusema utakurupuka tu ukafanya nini ukaingia ukavute kitu ambacho inakuwa hakiwezekani. Sometime urafiki, unaweza kupata rafiki ambaye ni mtumiaji, umeona, na yeye mwenyewe akafanya nini, akakuingiza katika kundi ambapo sipo mwenyewe kufanya nini,
Kujua.
Wewe unajua bali ni starehe tu, kumbe starehe mwisho wake ina nini? Ina madhara. Na madhara yake kwamba usipopata
Ndio kama hivi nusu uchizi unakuwa kama chizi mama.
Sasa kama una mama yako, baba ama watoto, unaweza kuwahudumia kweli?
Kweli.
Hiyo inakuwa ni ngumu.
Huwezi mama, huwezi.
Hiyo inakuwa ni ngumu.
Sababu kama sema kwa nini? Kile unavyozidi kuvuta, roho zinazidi kuwa kubwa, kwa matumizi yanazidi na kuwa kile unavyozidi unazidi ukawa unakuwa au bado ile amu yako kama unakuwa chakula ushibe sasa ndo utulie, ndo vidonda ndo kama ndo vidonda ushavi
Makubwa.
Ndivyo ushavipata.
ndo mama mimi nakwambia ukweli. Na mimi lazima siku na siku sitaki kukimbia kwa sababu najua na mwenyewe ananiuma na ni mateso.
Na mamako bado yupo hai?
Mateso. Mamangu kafa.
Baba?
Kafa mama.
Pole sana. Na kaka hapo wewe, mama yupo?
Mimi mama yupo ila baba amefariki.
Mama akikuona anajisikiaje?
Yaani ni aibu.
Si analia?
Tena kama kiniona niko hivi lazima aniulize.
Sababu unajitenga.
Lakini kwa nini umechafuka hivi mpaka usoni umejipaka
Na huyu kama alivyosema mama
Nimechafuka kwa sababu
ya kukimbia na hali ya mvua ya Dar es Salaam ukaanguka kwenye
kukimbia na
imekuwa ni maji.
mimaji?
uoga sio kama sisi bana.
Na ule unajua uoga bwana mama, kwa sababu hamna
Sababu sisi kama sisi mama.
Sasa msiogope.
kitu kuogopa.
Ah mama kwenda kama sisi kama sisi.
Hatukujua mambo kama ungekuwa eti tungekuwa tunajua, tunakuja kujua darasa, tusingefanya nini?
Unasikia muba? Unasikia mama?
Maki hapa mnapewa elimu darasa
Tusingekimbia.
Unasikia mama? Sasa
sasa.
Eti tungekuwa tunajua darasa ndio tuende ita.
kwa nini kurudi sisi tunachogopa kwamba kama sisi tukipeka polisi kesho tusipata kile kitu apigwa na panya road mpaka ni aibu.
Kwa hiyo ninyi hamko kwenye kundi la panyarodi.
Haruhusiwi. Hatupo kwenye huyo mama.
Sisi wapiga debe pale ofisi yetu Mombasa.
Hali mama anatujua.
Unawafahamu dada, unaweza kuwazungumzia kidogo?
Mimi hao nawajua kwa sababu tunafanya nao biashara.
Ehe. Ah, unafanya nao biashara.
Sasa
Hem, tazama huku basi tukuone. Au wadogo zako hawa.
Angalia tu
hapana, sio wadogo zangu.
sio kila
Sasa mama yetu
Kwao hawana madhara. Hebu nitazame huku kwanza, wazungumzie kidogo.
Hapana dada. Mimi hao mimi nawajua kwa sababu mimi nafanya biashara pale,
Unafanya biashara gani?
tunanunua kwake nyama.
biashara ya kuku. Mara nyingi sana akipita lazima anunue kuku pale.
Ehe.
Ya, mimi ni mteja wake mkubwa sana.
Nawajua tu muda.
Kwa hiyo wakiwa hawaja nini, unaweza ukawaagiza, niendee kaniletee.
Wanapiga piga debe. Hawana shida. Hawana shida. Basi haya madawa tu ndio yanayoharibu.
Hamna shida.
Hawana shida.
Ndio
Nini wito wako kwa vijana ambao hawajajiingiza huku?
Hawaachi kwa sababu sio kitendo kizuri. Unaona, unakuta bado watoto wadogo wanajiingiza humo. Kwa sababu leo wanapofanya hivyo hata watoto wetu sisi wakiona hivyo lazima watajiingiza kwenye hilo kundi.
Kutaka kujaribu jaribu.
Lakini wakiacha, jamii yote itaona hao wameshafanya nini? Wameshaacha.
sisi kama kweli kwa Mr.
lakini kama unavyosema shangazi, unavyosema kiongozi, kama unapata usimamizi mzuri mama, tupo tayari mama
Doni tuko tayari tunakwenda kula dawa.
Kwa hiyo mnataka methadone.
yetu. Mesa ni mama yetu, yaani muda wote sasa.
Wanaokutazama hapa sasa wasikie kilio chako. Mtazamaji, wenye taasisi ya kusaidia vijana walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya, basi ndio kama hivyo wanaomba kusaidiwa. Na leo huenda hata mjala ndio juisi hiyo mmekunywa tu
Ndio
Na ndio juisi yenyewe na
hapo,
kweli mama, na chapati
chapati zenyewe ndio tumezitupa
na
zimeanguka zile.
pale.
chapati ndio umetupa.
Zimeanguka mbili, moja yake moja yangu.
Juisi yenyewe ndio.
Jamani.
Na pale tulikuwa tumejificha mvua kwa sababu ya mvua waga tukagi pale.
Kitu tunajifunza
Mvua tu
Na
tunajificha mama.
pale.
sijui ulikuwa unakimbilia wapi ndugu yangu pale gari ukikutana nalo.
Na ina sisi Simba mama kakawa.
Tena sana sisi sote Simba.
Nyote hapo ni mashabiki wa Simba.
Mimi nimuombe Mungu na wananchi wote katika mtaa wa Madafu tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha tunawasaidia ndugu zetu hawa ambao wameathirika na madawa. Isiwe sehemu ya kuwacheka ama kuwatesa kama anavyosema yeye kunyanyapaa.
Wanyapa.
Anajua kumbe kunyanyapaliwa.
Sasa tunachogopa
Sasa kunyenyepaa, mweke visu mbali na nyembe zile. Mi mtu akikatiza si anaogopa kisu,
lakini sahihi.
Lakini
anaogopa wembe.
Ya.
sasa kile kisu na ule wembe
Ndio sisi tabia wizi watu na shughuli hadharani
hatuna wizi sisi, tuna mwaka wa 20 tunapiga debe Mombasa.
sisi. Tunapoita usingetukuta.
Muda wote ukitutaka ukija Mombasa unatukuta.
Hata mama anajua tujua si tabia yetu.
Huyo hapa
Na mama anakuambia live.
Hatuna tabia ya wizi.
mama hataki kuonekana sana, lakini ndio
Na kama tungekuwa nao tungekuwa wewe.
Tuonea huruma, tuonea huruma.
hivyo.
Na laiti tungekuwa tunajua wewe kweli ni journalist, sisi tusingeondoka, tusingekimbia, tungeonyesha ushirikiano.
Usingekuwa kweli yaani wasingefanya hivyo. Lakini tukajua sema ya azilika
Kwa hiyo mlijua mimi ni askari.
Uoga ule.
tayarisha mwezi leo utakupiga utakufanya, yaani asali yake ni kubwa.
Sasa angalia vijana. Anakuambia asipovuta anaweza
Tena
Hali inakuwa mbaya.
akaharisha, hali inakuwa mbaya.
itabidi nikae na msuli au nikae tena boxer.
Au nikae chooni kabisa.
Yaani nikae chooni hapo hapo.
Msitake kunichekesha bwana.
Ah, ni kweli
Hapana,
Kwa nini unaharisha?
mama.
tunaongea. Sisi tulishatumia hivi vitu kwa muda mrefu. Unaona? Tuseme labda kama labda matumbo ameshafanya nini? Yameshaathirika. Kwa hiyo tusipopata ule moshi Panyarodi kama unavyowajua, washakaa mle, washakula ugali wa bure, wana nguvu tofauti na sisi.
Mimi kidogo mimi. Nisaidie kidogo cheti sasa.
Wanakuwa wana nguvu tofauti na sisi, kwamba washakula ugali wa bure na kweli wana nguvu. Sisi tukiingia pale tunaonekana kama nini? Mateja tu wakalale wapi?
Chooni.
Chooni kule. Na kweli tusipowekwa chooni, tukisema tukae selo, tutakuwa tunasumbua kila wakati. Kila wakati tutatende wapi? Twende chooni.
Tunatengwa,
Sitaki kuwaona pale nilipoona leo. Watoto wadogo wanaona. Nafundisha nini kwa jamii? Nachokiomba kwenu. Nitatolea 10,000 wewe, 10,000 huyu. Muende meze dawa.
Kule tutagiwa mlolongo. Sawa, eh? Kwamba nyinyi mmekuja wapya. Sawa. Kuna wale wengine wenyewe wanaita wa kudefault ambaye mtu alishaikunywa akaacha. Kwa hiyo akirudi yule pale yule kesho tu anafanya nini?
namba yake ipo.
Anakunywa kutoka namba yake ipo.
Sababu namba yake ipo.
Kuna sehemu tatu.
Alafu mlolongo mwingine anajua.
Kuna Muhimbili, kuna Muhimbili, kuna Mwananyamala
Mwananyamala, Temeke.
Jamii.
na kuna Temeke na Segerea. Na sisi tunataka tuangalie ukaribu wa sehemu yetu ambapo hata nauli nayo isije ikatukosti. Kama tutapata Mwananyamala itakuwa vizuri, kama tutapata Segerea itakuwa vizuri.
Sasa kuna ndugu yangu mimi ndo mchai.
Unaona?
Nilipe hiyo hela su. Mimi najua unalipa kwa system.
Ndio.
Ulipi kwa staili hiyo, si ndio?
System kitu.
Ndio.
Nikishalipa mwanze kumeza nini?
Ya.
Kumeza dawa.
Nashukuru.
Sawa wazee.
Nashukuru.
Mungu akawasimamia.
Hata Mungu
Bwana, hebu Mama Dua uza kuna chapati zipo zimesha tuwape chapati zao. Hebu angalia kuna chapati kule kwa Mama Dua kama zipo.
Mwenyekiti ameamua kuwanunulia chapati kama chakula cha mchana kwa sababu walizokuwa nao za kwao. Huyu unayemuona hapa amechafuka, basi alichanganyikiwa na kuzitupa huko.
Unaitwa nani vile?
jina
G-Nice.
Genius.
Unaitwa Genius.
G-Nice.
Aha, na wewe?
Faraji Shabani.
Ndugu zangu hao.
Hatimaye wameletewa chakula. Mwenyekiti amewapa. Hebu tuone na hiyo yako. Mtu asije akasema usanii.
Sisi tunashukuru sana.
Asante mama.
Haya jamani.
Ndio kama hivyo wamesamewa, basi wanaondoka. Mtazamaji wa WEMU Online TV.
Ni poda. Mwana gani mwanangu?
Kwa heri kaka. Bwana. Haya.